Sikizeni vile Wakikuyu wanalia kwa social media juu ya Gachagua. Kumbe walikuwa wanapenda huyu jamaa kuna tabia mbaya kama mavi. Kumbe walikuwa wanapenda huyu jamaa kuna tabia mbaya kama nguruwe. Kumbe walikuwa wanapenda huyu jamaa kuna tabia mbaya kama watoto. Kumbe walikuwa wanapenda huyu jamaa kuna sura mbaya kama gunia. So sikia vile Wakikuyu sasa wanalia kwa social media. Wanalia kila mahali, wanalia kwa soko, wanalia kwa barabara, wanalia kwa social media, wanalia kila. Paka huyu kijana niligana anaongeanga vitu na make sense. Nataka kuwekea video yake moja hapo usikie bila analia. Anasema so watu wengine, anasema watu wajinga wengine watavote Ruto arudi tena kwa power ili kupunish Wakikuyu. So nyinyi wakati nyinyi ulikuwa na vote ya Ruto na Gachagua, si ulikuwa na punish kabila zingine? Si ulikuwa na punish Raila, Uhuru na Wajaluo? Si ulikuwa na punish hao? Sasa hii imegeuka, so unaona uchungu. What go around always come around. Sikizeni huyu kijana ndio usikie vile Wakikuyu wako na ufala, wako na ujinga na bado hujalia. Kumbe umejua kiboko ya Kikuyu ni Wakale. Wakale uko number one. Sikia video
Jambo Kenya, Jambo Kenya. So according to some fools, they want Ruto to be elected in 2027 for Kikuyus to continue suffering. What kind of suffering is that? Let us call it political suffering. I told you economically, it will take 2 centuries for Kikuyus to suffer economically. I told you guys we fund lazy counties. We fund these lazy counties, West Pokot, mahali kuna banditry and all that. Garissa, Wajir, we fund lazy counties through the so-called devolution. So economically, there is no way mtatuguza. But politically, tutahangaika. Hiyo nilikubali. Politically, tutahangaika. But economically, Calvin Akoth, Gaucho, economically speaking, Wakikuyu hawatawahi teseka. Hiyo msahau. Hiyo msahau. And we will continue funding lazy counties through the so-called devolution. We will continue funding them. Endeleeni kujichocha. Babafua cows. Jambo.
Hali politics imemuuma mpaka imeingia kwa roho, imeingia kwa moyo, imeingia kwa chest huyu jamaa. Mpaka sasa hivi vitu anaongea ni nonsense. Mpaka wanaita support wa Raila Amolo Odinga ni babafua cows, fools. So huwa anatukana supporter wa Raila fools. Katikati supporter wa Raila fools na supporter wa Gachagua, who is the fool? Nani mjinga katikati supporter wa Raila na supporter wa Gachagua? Hujatetea mtu wenyu na unakuja kublame watu. Utasuffer paka economic, utasuffer hata biashara utasuffer. Unajua biashara unafanyanga ukabila, utasuffer bado. Siasa pia utasuffer kama hujui. Ngojeni. Mambo ina change bro. Mambo zina change. Paka census bado tatai tuko. Nyinyi hauna town Kikuyu. Niambie hii ni town ya Kikuyu. Hakuna. Nakuru unadai ni town iko wakati wa kale. Eldoret ni ya Wakale. Naivasha iko nje ya Wakale. Niambie hii town ni gani? So hii kitu imemuuma. Kumbe hii kitu imewauma wa Kikuyu. Kumbe wanaumia na wanajifanya tu hivi. Boss, unaongea nonsense. Sisi huyo mzee unaongea baba fua hiyo, huyo ndio kiongozi wetu. Akisema left ni left. Akisema kaa kaa. Akisema nyamaza nyamaza. Akisema ongea ongea. Nyinyi kiongozi wenu ni nani? Nyinyi bandera fuato pepo. Nyinyi kiongozi wenu ni pesa. Pesa ndio kiongozi wenu. Gachagua umeshinda kusupport Gachagua au kusave Gachagua kwa sababu gani? Watu gani wako na maseneta wengi na MP wengi? Wacha ufala bro. Rudeni kwa drone board, wacheni ujinga. Kikuyu wacheni ujinga, wacheni ufala, wacheni umama, wacheni ukabila, wacheni meno nini. Rudieni kwa drone board. Ukuje na njia mzuri. Matusi haitawasaidia. Hasira haitawasaidia. Utaumia. Boss, utaumia. Utaumia na bado utalia.